Hello, hi, good morning. Good morning from this side. Mimi binafsi nimekula, sijui kama utakuwa umekula. Kama utakuwa hujala, naomba nitumie namba yako ya simu, andika hapo kwenye comment, alafu niambie kwamba mimi ni baba yako au la. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua umeona hela. Na nimekuja kuzitafuta. Nimekuja kuzitafuta hela. Niko hapa Kampala, Uganda. Niko Kampala, Uganda. As you see, kama unavyoona pale kuna bendera ya Uganda, alafu kuna kituo cha television kinaitwa NBS. Yes. Na niko hapa kwa ajili ya kuhangaikia namna ya kuisajili Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu Uganda na kuwafanya watu wa Uganda wawe open minded, wawe ni watu ambao wanatakiwa wajue wa invest wapi, wafanye biashara na nani, nani sio kufanya naye biashara, na nini cha kufanya pale unapokuwa una stress, una msongo wa mawazo, nini cha kufanya pale ambapo unakuwa una mtaji na hujui nini cha kufanyia, na nini maana ya kuchukua maamuzi magumu, kwa sababu watu wengi kwenye maisha hawajui maana ya kuchukua maamuzi magumu. Hawajui kwamba ili ufanikiwe ni lazima ulipe gharama. Watu wengi wanajiuliza kwa nini kujiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu natakiwa nilipie wakati huko ndo naenda kupata hela. Bro, sio mjinga. Ukijiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu haupewi hela. Haupewi hela kwamba eti huku tunagawa hela au sisi ni mafreemason au sisi ni wachawi. No, sisi sio wachawi, sio Illuminati wala sio Freemason. Lakini ukijiunga na sisi utajua ukweli wa dunia. Kuna mambo mengi yamefichwa kwenye giza. Na nikusii tu na nikwambie, utakuwa ukizidi kuniona nikifanikiwa kwa sababu kuna ukweli ambao mimi naujua wewe hujui. Na mpaka siku utakayotaka kuujua huo ukweli utakuwa umeshachelewa, kwa sababu mimi ambaye nitakuwa niko tayari kukuambia ukweli sitakuwepo. Matajiri wengi hawawezi kukuambia siri ya utajiri wao au siri ya mafanikio yao kwa sababu wanaogopa challenge, wanaogopa kutengeneza matajiri wengi baadaye wakapata challenge ya watu wa kugombana nao au wa kupata challenge kupitia wao. As you see, umeona niko hapa jiji lote la Kampala nalitizama nikiwa hapa juu. Yeah. Jiji lote la Kampala Uganda nalitizama nikiwa hapa juu. Yaani Kampala yote hii unaiona, hii ndo Kampala. Hiyo hapa. Niko hapa juu, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Na nikugusie tu kitu. Waafrika wengi tunaishi maisha ambayo sio yetu. Tunaishi maisha ya kurisishwa na wazazi wetu ambao pia na wao hawakuwa na maisha. Leo hii kuna mtu anasema wasikilize baba na mama yako kwa sababu wao sijui ndo nini duniani. Bro, they are lying. Baba na mama yako waliwasikiliza watu ambao walikuwa wanawatumia mpaka wanakufa, hawana chochote. Wazazi wako mpaka sasa hivi wanaishi, waangalie maisha yao. Unawasikiliza wana kitu gani? Hawana kitu. Mimi siwezi kumsikiliza mtu asiyekuwa na kitu, hata kama ni nani, hata kama ni mzazi wangu, siwezi kukusikiliza. Mimi nimeweza kuachieve vitu ambavyo wewe hujanifundisha na sijafundishwa na mtu yoyote, lakini nimefanikiwa. Leo hii unakuja kunishauri namna ya kutumia fedha zangu, au unaniambia ili ufanikiwe mwanangu natakiwa ufanye hivi na hivi, wakati wewe hujafanikiwa. Mimi sio wazazi tu, hata mtu yoyote hawezi akanishauri namna ya mimi kuishi au namna ya kufanikiwa wakati yeye hajafanikiwa. Nawapa siri ndogo ndogo. Kuna siri kubwa kwenye kusaidia yatima, kuna siri kubwa kwenye kusaidia wajane, lakini kuna grupu lingine la watu ambao wanatakiwa wasaidie, uwaguse ili Mungu akuone, umjaribu Mwenyezi Mungu. Ukimjaribu huyo, ukigusa hao watu, maisha yako yatakuwa raha tu. Umeona, kwa mfano kama nipo hapa, nimeshatoka Tanzania, nimekula baraka za watoto yatima, nikakutana na wajane, sijawapostia, tunaweza nikawapostia leo. Nimekutana na wajane karibia 200, nimekaa nao, nimekula nao chakula cha jioni, nimezungumza nao namna gani ya mimi niangalie namna ya kuwasaidia, kuwapa mitaji na kuangalia uwezo wao, huyu anaweza akafanya nini na kuwasimamia wajane karibia 200. Kwenye hao wajane 200 nimejitahidi kuwapa vimitaji vidogo vidogo vya laki laki, laki mbili, wamama 50. Sikuweza kuwapa wote 200 kwa sababu huu mwezi nimetumia fedha nyingi sana, nimetumia hela nyingi mno kwa yatima. Kwa hiyo nikaona niwashike mkono kwa staili. Sijapost, lakini video ninazo, naweza hata nikawapostia hata sasa hivi. Kwa hiyo Mimi nikusii tu, nina mpango wa kufungua kanisa au nina mpango wa kufungua community, chama cha watu wa Afrika wenye nguvu, mfano mimi, mfano na wenye nguvu wengine ambao wanajitambua, chama ambacho tunakuwa tunakopeshana fedha. Mimi fedha zangu zitakuwepo kwa ajili ya kuwakopesha watu, lakini pia watu wengine ambao watakuwa wana nguvu kusaidia watu wengine ambao tunahisi tukiwasaidia na sisi tunaondoka, kwa sababu mimi siwezi kuwekeza fedha kwako ambayo unajua inaweza ikapotea. Una kitu gani cha msingi ambacho unanishawishi mimi niwekeze fedha kwako? Hebu niambie. All in all, watu wengi wanatamani kujua Chief Godlove anafanya kazi gani. Mimi sifanyi kazi, wala mimi sio mfanya biashara. Mimi sio mfanya biashara. Nitoeni kwenye mfanya biashara. Mimi sio mfanya biashara. Mimi ni mtoa huduma. Huduma yoyote unayojua wewe ya kijamii, mimi ndo ninayoitoa. Huduma ya afya, huduma yoyote unayojua wewe naitoa mimi. Swali la kuuliza nafanya kazi gani, achana nalo. Wakikuuliza chifu anafanya kazi gani, sema chifu anatoa huduma. Tumeelewana? Yeah, kwa sababu naweza nikasema mbunge afanye biashara, wala mbunge naweza nikasema mbunge sio mfanya biashara. Mbunge ni mtoa huduma, mchungaji ni mtoa huduma, mganga wa kienyeji ni mtoa huduma, hila ni mtoa huduma, motivation speaker ni mtoa huduma, wanaolea watoto yatima ni watoa huduma. Nani mwingine? Hata mama yetu kipenzi rais ni mtoa huduma. Kwa hiyo kuna nguvu katika kutoa huduma. Tumeelewana? Wewe gusa watu, wasaidie watu, watu wakisaidika basi na wewe unaweza ukapata chochote kupitia watu uliowasaidia. Tumeelewana? I'm out. Nawasalimia kutoka hapa nilipo. Nikutakie mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Mtoa huduma. Niko hapa mtoa huduma. Mimi ni mtoa huduma. Usiniulize tena nafanya kazi gani. Mimi sio mfanya biashara, mimi ni mtoa huduma. Wakikuuliza huduma ni nini, waambie wewe huduma ni huduma. Chifu ni mtoa huduma. Kama unataka huduma, mtafute. Umemaliza.